Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Heri wanafunzi wa darasa la sita. Naam, kwa jina ni Mwalimu Chewa. Tuangalia kuhusu ngeli ya kuku. Tuangalia kuhusu ngeli ya kuku. Najua tuko ngeli ya 11, ngeli zote huwa ni 12. Tuangalia ngeli ya kuku. Ngeli ya kuku, sema ku ni nini? Na ku nini? Na ku ni kiamshingeli. Hiki ni kiamshingeli. Na kiamshingeli hujitokeza wapi wanafunzi? Na kiamshingeli hujitokeza wapi? Mwanzoni mwa fungu tenzi. Mwanzoni mwa fungu tenzi. Fungu tenzi ni gani? Fungu tenzi ni neno ambayo inabeba kitenzi, kama vile tunasema pendeza. Pendeza ndiyo kiamsha hai timilifu me pendeza. Hapa kuna kiambishi ngeli ambacho ni ku. Kiambishi ni silabi moja. Kumependeza. Wingi itakuwa vile vile kumependeza, kwa sababu ngeli ni ku ku. Ngeli ya ku ku ina viamshi vyake, na viamshi vyake ni ku, kwa, kwe, ko, abadi na si. Abadi na si. Unaposema matumizi ya ku ni ku kama kiamshingeli, kwa kama aunganifu, kwe kama matumizi ya enye na yenyewe, ko kama vile kirejeshi cha kukamilisha ambadi, yani ambako, na vile vile ndiko. Unapoangalia ngeli ya kuku, ngeli ya kuku inajumuisha nomino za aina gani? Na ili uweze kujua nomino pale ngeli ya kuku, unaiangalia, unaangalia muundo wake. Utasema nini? Nomino za ngeli ya kuku au nomino za ngeli hii, nomino za ngeli hii hutokana na kitenzi jina, kutokana na kitenzi jina, kutokana na kitenzi jina. Kitenzi jina ni nini? Au nomino kitenzi? Kitenzi jina nomino ambayo imeundwa kutokana na kitenzi. Nataka mfano wa vitenzi na najua mwaifahamu, na cheza na soma na vitenzi ambavyo inaonyesha hali ya kutenda jambo, ruka na andika, vitaje na fa, ja na kadhalika. Wanapopachika kiambishi kuu kwenye kitenzi jina unapata kitenzi jina. Kwa vile kuu ukiongeza kwenye kitenzi unapata kitenzi jina: kucheza, kuruka, kuandika, kufa. Nomino hii kupata ngeli ya ku ku. Kwa nomino za ngeli ya ku kuna nomino ambazo zinaongezea ku, unaongeza kitenzi. Ku ukiongeza kitenzi unapata nomino ya ngeli ya ku ku. Ku ukiongeza kitenzi kama vile lia, pana nomino kulia ambayo ni kitenzi jina. Zitaja meza ngeli ya kuku na mwanafunzi, na kuchora na kuimba na kuandika na zitaje na kusali na kutembea na kulia na kadhalika. Kwa hivyo tunga sentensi inaonyesha ngeli ya kuku. Tumia aunganifu: kucheza kwa Ali, Tumia ndi, sema ndiko kuliko tufurahisha, kuliko nifurahisha, kuliko nifurahisha. Kwa hivyo kucheza kwa Ali ndiko kuliko nifurahisha. Unapoangalia ngeli, kiamshi ngeli kuu katika umoja na kuu katika wingi. Tunga sentensi, kucheza kwake kulitupendeza, na wingi itakuwa kucheza kwao kulitupendeza. Unapoangalia itabadilika ni iwapo ni vimilikishi vitabadilika, iwapo ni viambishi vya nafsi vitabadilika, lakini viambishi vya ngeli ya kuku huwa vibadiliki. Kwa hiyo inaposema kuandika ambako kulinipendeza, itakuwa kuandika ambako kulitupendeza. Kwa hiyo inaitwa ngeli ya ku ku. Hujumuisha nomino za aina gani? Naam, vitenzi jina kama vile kuchora na kulala na kadhalika. Kwa hiyo natumai mtaweza kudurusu zaidi, muweze kufanya mazoezi zaidi na ile ngeli ya ku ku. Asanteni.
Before the accident occurred. What happened before the accident occurred? So all these are examples of interrogative sentences, whereby you have said an interrogative sentence is one that asks a question. And of course, once you ask a question, you have to remember to put a question mark at the end of the sentence. So you can continue practicing making this type of sentences, and I'm sure by the end of it all, you'll be quite good. Thank you very much for listening. I hope you have had a good time. Let us meet during next lesson. Goodbye.